Hao Yanga ndo mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nadhani hadi sasa hivi changamoto kubwa ambayo wanao Yanga ni mlisi sahihi wa Mayele. Hadi sasa hivi hajapatikana mlisi sahihi wa Mayele kwa 100%.
Ngoja turejee hapa kwenye mlisi wa Mayele. Kuna mchezaji ambao wamemsajili anaitwa Hafiz Konkoni. Amemaliza ligi amecheza nadhani michezo 25 akiwa na mabao 15. Ukiangalia kwa haraka haraka ni kama anamkaribia Mayele, ni kama anaifikia ile rekodi ya Mayele. Huenda huyu akawa ni mbadala sahihi wa Fiston Kalala Mayele.
Of course anaweza kawa mbadala sahihi au sio mbadala sahihi, kwa sababu huyu Hafizi hatujawahi kumshuhudia katika mechi zote kubwa. Hafizi amekuja Tanzania akiwa na rekodi zake, sio mchezaji ambaye tulimuona akifanya kitu kikubwa katika mechi kubwa. Mfano tumeona usajili wa Aziz Ki alivyoletwa Tanzania, tumeona kitu alichokifanya Afrika Mashariki na Tanzania kwa kiujumla, wote walimuona Aziz Ki, tuliona ubora wake, aliwafunga Simba nyumbani ugenini, aliwafunga RS Berkane. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuja moja kwa moja tukiwa hatuna wasiwasi au mashaka juu ya kiwango chake. Kwa hiyo lakini kwa Hafizi ni mtu ambaye amekuja takwimu na magoli yake tunaona YouTube na Instagram, lakini sio mchezaji ambaye tushamshuhudia katika mechi yote kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema anaweza akafiti, kwa sababu tusimkadirie mtu bado hatujamuona katika mechi, lakini kiuhalisia pengo la Mayele bado ni kubwa. Panahitajika mchezaji mwenye kiwango cha kimataifa, mchezaji mwenye profile kubwa, mchezaji ambaye ametuprove katika mechi za kimataifa, ndio moja kwa moja anaweza kuja kuvivaa viatu vya Mayele moja kwa moja.
Kuna swala la Fiston Kalala Mayele, nafasi yake ya ushambuliaji. Wana Kennedy Musonda, na Kennedy Musonda kwa haraka haraka tukirejea nyuma, ni mtu ambaye amefunga kwenye mechi zile muhimu sana. Unadhani Kennedy Musonda anaweza akaiziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele?
No doubt tumemwona Kennedy Musonda akijitahidi akipambana. Tumeona msimu uliopita kwenye mechi nyingi za umuhimu za Yanga amekuwa akifunga. Tumeona msimu huu ameanza vizuri, goli lake zuri game dhidi ya Kaizer Chiefs. Naamini akiendelea kupewa nafasi kuna kitu ambacho anaweza akaja kukifanya. Naamini kabisa Musonda anaweza akawaziba masikio wana Yanga na kuwafuta machozi juu ya kuondoka kwa Mayele, lakini ana kazi kubwa sana kutokana na aina ya staili aliyokuwa anacheza Mayele. Mayele ni aina ya washambuliaji ambaye alikuwa anakupa goli kwenye nyakati zozote ngumu, anakupa goli wakati wote na saa yote. Mayele ndio aina ya washambuliaji ambaye alikuwa anatoka kuja kutafuta mpira nje ya box. Ni mchezaji ambaye alikuwa anaweza akajitengenezea mwenyewe nafasi, tofauti na Musonda. Musonda ni type za wachezaji ambao wanahitaji watengenezee nafasi nzuri ndio afunge, tofauti na Mayele. Kwa hiyo Musonda ana kazi kubwa sana, lakini when it comes kwenye swala la kufunga, Musonda akipata nafasi anafunga, na naamini akiongeza kitu anaweza kwa namna moja ama nyingine kuwafuta machozi wana Yanga na kusahau kabisa habari za Mayele.
Kuna mchezaji anaitwa Yannick Bangala pamoja na Faisal Salum. Hawa ni wachezaji ambao walikuwa pale Young Africans Sports Club na sasa wako Azam FC. Kuondoka kwao Young Africans Sports Club kuelekea Azam FC haikuwa ile ya kawaida, yani kulikuwa kama kuna malumbano malumbano. Hatimaye wakafanikiwa kuingia Azam FC wakitokea Young Africans Sports Club. Unakiona kisasi cha hawa wachezaji wawili kulipa kwa Young Africans Sports Club?
Okay, kwenye masuala ya kisasi siwezi kuongelea sana kwa sababu mchezaji wa mpira wa miguu cha kwanza hana timu. Sheria namba moja, mchezaji wa mipira ya miguu hana timu. Timu yake ambayo anakuwa anaishabikia au kuifurahia ni timu ambayo anakuwa anaifanyia kazi. Kwa hiyo kwangu mimi kwa swala la Faisal pamoja na Yannick Bangala siwezi kulizungumzia sana kwa sababu ukiangalia hawakutoka kwa amani ndani ya Yanga. Wachezaji wote hawakutoka kwa maelewano mazuri na viongozi wao. Kwa hiyo naamini wanaenda kuanza maisha mapya ndani ya Azam, wameenda kupata ajira. Kwa hiyo kwa mechi ya leo na mechi nyingine zozote ambazo watacheza, inabidi wapambane na kujitoa kama ambavyo watacheza na Simba, kama ambavyo watacheza na Mtibwa, kama ambavyo watacheza katika mechi za kimataifa. Inabidi wapambane, wajitoe. Siamini sana kwenye masuala ya visasi kwa sababu mchezaji yoyote ambaye amefundishwa katika maadili hatakiwi kuiongelea vibaya timu ambayo ametoka au timu ambayo imemkuza. Kwa hiyo mimi naamini Faisal Salum Toto amepatia jina kutokana na Yanga Sports Club. Kwa hiyo ni wakati wake wa sasa hivi wa kufanya kitu bora. Endapo atafanya kitu bora hata leo hii dhidi ya waajiri wake wa zamani, basi itakuwa inamuongezea yeye kitu, kwa sababu yupo katika timu mpya, yupo katika mikataba mipya na timu mpya inamtegemea yeye kama kiongozi kufanya kitu. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa kuna kisasi, lakini itabidi acheze kama ambavyo anacheza mechi nyingine za kawaida za Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Faisal Salum ni miongoni mwa wachezaji wa Young Africans Sports Club ambao walikuwa wanaamua matokeo Young Africans Sports Club ikiwa inapambana na Azam FC. Unadhani leo Faisal Salum anaweza akaamua matokeo ya Azam FC dhidi ya Young Africans Sports Club?
Of course mchezaji mkubwa huwaga anaangaliwa katika mechi kubwa. Mechi kubwa kama hii ndio inawatambulisha au inawatofautisha wachezaji wakubwa na wachezaji wadogo. No doubt kuhusu uwezo wa Faisal Salum Toto, japokuwa ana muda mrefu hajacheza, anahitaji apewe muda. Naamini kabisa Faisal yule ambaye tunamjua akikaa kwenye ubora wake wa 80% tu, basi ana uwezo wa kuamua katika mechi zozote kubwa ambazo atacheza Azam. Sio tu mechi ya leo dhidi ya Yanga. Faisal Salum kwenye ubora wake ambaye tunamjua akiwa katika utimamu wa mwili na kiakili, anaweza akaamua katika mechi yoyote kubwa ambayo atacheza nayo.
Faisal Salum pamoja na Yannick Bangala mazoezini imeonekana ni watu ambao wanajituma sana, wanafanya mazoezi kwa bidii sana. Hii inamaanisha nini ikiwa ni siku chache kabla yani mazoezi hayo yameonekana siku chache kabla ya mchezo wao dhidi ya Young Africans Sports Club?
Okay, hawa ni wachezaji mpira, mpira ni kazi na kazi yao ni mpira. Kwa hiyo popote ambako wanaenda kufanya kazi inabidi wajitoe, sio kwamba wanafanya mazoezi makubwa kwa ajili tu ya mechi ya leo dhidi ya Yanga. Tazama ukubwa wa kikosi walichokuwa nacho Azam, tazama namba za wachezaji pale Azam. Azam wamekuwa na namba kubwa sana ya viungo kiasi kwamba hata yule kiungo wao bora Isandala tumeona wamemuondoa kwa mkopo, wamempeleka KMC. Kwa hiyo competition ya namba ndani ya Azam kwenye eneo la viungo litakuwa ni gumu sana. Kwa hiyo inabidi wapambane, sio kwa ajili tu ya mechi ya leo dhidi ya Yanga, hapana, ni kwa ajili ya maisha yao ya kila siku, kwa sababu kocha Yusuf Dabo ni kocha mgeni ambaye amekuja na falsafa zake ndani ya uwanja wa mazoezi. Yeye ndo anaona kipi ni bora ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mchezaji ambaye atajituma ndani ya uwanja wa mazoezi, mchezaji ambaye atajitoa katika kiwanja cha mazoezi, naamini ndo atakuwa mchezaji pekee ambaye atapewa namba au atakuwa na uhakika wa kuanza katika kikosi cha Yusuf Dabo.
Pengine labda mwalimu kuangazia kwenye uwanja wa mazoezi ndo ulimfanya Faisal Salum pamoja na Yannick Bangala kuwa na bidii zaidi kwenye mazoezi.
Of course na ukizingatia kwa Faisal naweza nikamtetea, ni muda mrefu hajacheza. Tumeona takribani nusu ya msimu ulioisha alikuwa na mgogoro na klabu yake ya Yanga. Kwa hiyo kwa muda mrefu sana hakupata nafasi za kuwa na match fitness. Kwa hiyo anahitaji sana kujiweka mwili sawa, anahitaji sana kufanya mazoezi ya nguvu, na ukizingatia swala la namba kama ambavyo nimeliongelea, Azam wamefanya usajili mkubwa sana, wameongeza idadi ya viungo wengi washambuliaji. Tumeona kijana Saili na ameongezeka. Kwa hiyo kuna namba kubwa sana wachezaji wapya ambao wameingia. Kwa hiyo Faisal Salum Toto ukiachana na profaili yake, profaili na kufanya mazoezi na kujidumisha kwenye namba yako ni vitu viwili tofauti. Profaili yake yes ni kubwa, lakini kitachomfanya acheze katika kikosi cha kwanza cha mwalimu Yusuf Dabo ni performance yake ambayo ataionyesha katika mechi na kwenye uwanja wa mazoezi.
Young Africans Sports Club wamekuwa na tuseme takwimu mbaya sana na Abdul I mean Sopu, Abdul Suleiman Sopu amekuwa na takwimu mbaya sana.
Abdul Suleiman Sopu.
Kila mechi ambao wanakutana nao muhimu, Sopu anafanikiwa kuwatupia kamba. Wakati huo huo Faisal Salum akiwa na Young Africans Sports Club wakikutana na Azam FC ni mtu ambaye anatupa nyavu.
Wanake.
Wachezaji wawili sasa wako timu moja. Yanga wana kazi gani ya kuifanya dhidi ya Azam FC?
Of course leo kutakuwa kuna bato kubwa sana. Bato hilo ambalo naliona ndani ya uwanja, kwanza bato namba 1 ni bato la golikipa wa Yanga Djigui Diarra pamoja na Abdul Suleiman Sopu. Of course Abdul Suleiman Sopu amekuwa na ubora sana anapokutana na Yanga. Katokea ipo Coast, ameingia Azam, amekuwa ni mtu wa muda mrefu kwa wazibu Yanga. Kwa hiyo naamini kutakuwa kuna mpango kamilifu wa safu ya mabeki wa Yanga, kutakuwa kuna mpango kamilifu kutoka kwa kocha Yusuf Dabi. Naamini atakuwa ameziangalia mechi zote zilizopita ambazo Yanga amekutana na Azam, atakuwa anajua kabisa ubora aliokuwa nao Abdul Suleiman Sopu, najua kabisa atajua ubora ambao anao Faisal Salum Toto. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kocha atahitaji kuonesha umuhimu na ukubwa wa mechi hii, jinsi gani ambavyo anaweza kuwazuia, lakini kwa upana wa kikosi alichokuwa nacho Yanga na kwa upana ambacho kikosi alichokuwa nacho Azam kuelekea katika mechi ya leo, naona kuna wachezaji wengi sana wenye uhatari ambao watakuwa wanachungwa leo. Kwa hiyo moja kwa moja walimu wote wa pande mbili sitaki kuamini kama watakuwa na dili na mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu ukiangalia usajili uliofanya Azam wana kikosi kipana na wachezaji hatari, usajili uliofanya Yanga wana kikosi kipana na wachezaji hatari. Kwa hiyo naamini katika mechi ya leo hakutokuwa kuna falsafa ya kummaki mchezaji mmoja mmoja, itakuwa ni falsafa ya kummaki kila mchezaji ndani ya timu ili kuepusha madhara au hatari kubwa ambayo inaweza kutokea.
Tumalizie kwa kuangalia vikosi vya timu zote mbili, ukiviangalia kikosi cha Young Africans Sports Club ukikiangalia na kikosi cha Azam FC, unamuona nani?